Wa akina mama wanaopanga uzazi kaunti ya Bungoma ni walio mjini, na idadi ya wanaopanga uzazi imepungua mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita. Aidha, visa vya mimba za mapema vimeripotiwa kuongezeka katika eneo bunge la Mlima Elgon. AUSTINE Wafula na taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, kaunti ya Bungoma ni asilimia 47.7 pekee ya watu ambao walijitokeza kupanga uzazi mwaka 2021 ikilinganishwa na mwaka 2020 ambapo asilimia 50 ya watu walichangamkia mpango huo, huku takwimu zikiashiria kuwa watu wengi bado wanadinda kupanga uzazi.
In terms of family planning uptake, as a county we have declined. As compared to 2020, we were doing at 50% family planning coverage. By 2021, we are at 47.7%, meaning we have declined.
Family planning is a little bit of a challenging issue because for us as the Department of Health, the percentage of people who reach us seeking family planning services currently is around between 40 and 45%.
Aidha, wanahoji wakazi wanaojitokeza kupanga uzazi ni wale wanaoishi mijini ikilinganishwa na wale wa mashinani, huku wakisema wanaume wengi vijijini hawataki wake zao kupanga uzazi.
Urban community members access family planning in high numbers as compared to rural.
Wanaume wengi wanasema mambo ya family planning ni mambo ya wamama, wamama wapange uzazi, na tena wengi hawapendi hata wanawake wao wapate washitumie family planning. Kitu wanaume wanakosa ni ile information, hawajui mambo mengi kuliko kuhusu family planning.
Kuhusu suala la mimba za mapema, shirika hilo linasema visa hivyo vinazidi kuongezeka, waathiriwa wakiwa jinsia ya kike kati ya miaka 10 hadi 19, huku eneo bunge la Mlima Elgon likisajili idadi kubwa.
So from the PMA finding, we realized that as a county, we still have unmet needs and also teenage pregnancy. So like 13% of the teenagers during the PMA survey, they were married. That is between 10 to 19 years. And then 13% of the teenagers from 10 to 19 years, they were having unplanned pregnancy. So those are some of the key findings from the PMA survey. And also in
Lakini je, ni mikakati ipi ambayo wahudumu wa afya kaunti ya Bungoma wameweka kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa upangaji uzazi hasa mashinani?
So as a way forward, we have community strategy, the community health volunteers who are providing services at level 1 in the community. So we want to engage them and even conduct outreaches with the support of our partners, among them Chapieco TCI, Marie Stopes, TSW, Mamae, to go down in the community and to sensitization and even conduct outreaches for them also to access the family planning services.
Nikiripotia Nyota TV kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula.
Mbali na hayo.